Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kubonyeza maneno mekundu hapo pembeni ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu notifications zozote zile kutoka kwetu na uwe wa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Leo hii tunatazama kampuni ambayo inajihusisha na kutunza maiti ili kuja kuzifufua hapo baadaye. Hakika ubinadamu ni kazi, na naweza kuthibitisha hilo kutokana na harakati mbalimbali zinazoendelea ndani ya dunia yetu hii ambayo bila kupata hewa ya oxygen basi wewe huwezi kuwa mwenzetu tena, kwa sababu utakufa. Ndiyo, utakufa tu. Ndugu, rafiki na jamaa watakulilia sana sana, lakini ikitokea ukafufuka, hakuna yeyote atakayethubutu kukusogelea, na hata waliokulilia watakukimbia kama panya waliomuona paka mwenye njaa kali au swala aliona kundi la simba wenye njaa ya zaidi ya siku tatu. Hivi umeshawahi kusikia watu wanaoishi na maiti? Je, wewe una ujasiri wa kuweza kuishi na maiti? Basi sikia hii. Kampuni ya Alka ambayo ipo Arizona nchini Marekani imetimiza miaka 50, kwani ilianzishwa mwaka 1972 na Fred na Linda Chamberlain kwa lengo la kumpa mwanadamu fursa ya pili ya kuendelea kuishi duniani baada ya kifo kwa kuhifadhi maiti zao ndani ya majokofu ya chuma. Fred Chamberlain alifariki na kuhifadhiwa kwenye moja ya majokofu hayo huku Linda akiwa mzima, huku akiendelea kuiendesha kampuni hiyo. Punde tu baada ya madaktari kuthibitisha umauti kwa mtu, kampuni hiyo huchukua miili ya marehemu hao na kuigandisha kwa matumaini ya kuja kuwafufua siku za baadaye endapo kutakuwa na teknolojia inayoweza kuwafufua marehemu. Kampuni hiyo huwachukulia marehemu kama wagonjwa, yani patient wake, na sio watu waliokufa. Mtu wa kwanza kuhifadhiwa ni mwanzilishi ambaye ni Fred Chamber ambaye alikufa mwaka 1967. Kupitia mchanganyiko wa madawa na Alka inasaidia kuhifadhi mwili mzima au kichwa, ambapo joto la mwili wa mwanadamu hushushwa na kisha kuhifadhiwa katika tenki hizo za chuma zilizojaa nitrogen ili kutunzwa kwa muda mrefu. Marehemu ambaye kwao ni mgonjwa wa mwisho kupokelewa alikuwa ni mwezi Januari mwaka 2022 akitokea katika jimbo la California nchini Marekani. Kwa sasa kuna zaidi ya watu 190 waliofariki kutoka nchi mbalimbali duniani wamehifadhiwa na kampuni hiyo, huku wakiwemo watu maarufu ambao miili yao imehifadhiwa katika mashine hizo. Baadhi ya watu hao ni kama wafuatao na mwaka waliokufa: James Bedford ambaye huyu alifariki mwaka 1967, lakini Dick Clare ambaye huyu alifariki mwaka 1988, Stephen Coles ambaye alifariki mwaka 2014, Hal Finney ambaye alifariki mwaka 2014 naye John Henry Williams alifariki mwaka 2004 na Ted Williams ambaye huyu alifariki mwaka 2002 na wengine wengi ambao hawajatajwa majina yao. Sasa utakuwa unajiuliza, je, wajua maiti hizo zinapatikanaje? Ni lazima ujilipie na ujisajili ukiwa hai ili maiti yako iweze kuchukuliwa siku ukifa kwa ajili ya kuhifadhiwa katika taasisi hiyo. Pia kuna aina mbalimbali ya huduma ya kuhifadhiwa na Alka, nayo ni mwili mzima kuhifadhiwa, viungo kuhifadhiwa. Pia kulingana na kiasi cha kifurushi chako, kipo kifurushi ambacho wahudumu wa Alka watakuwa pembeni ya kitanda chako kila unapoumwa, ili unapokata roho tu basi wao wakahifadhi maiti yako hiyo. Je, wewe unaweza kulipia zaidi ya dola za Kimarekani 22,000 ili maiti yako iweze kuhifadhiwa? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia utatuambia endapo unapata kazi ya kwenda kuifanya katika kampuni hii, unadhani utaweza kuifanya? Lakini pia tuambie kwako wewe, unaweza kujiunga nao kwenye kifurushi kile ambacho kinaruhusu kwamba ukifa waje wa kuchukua kuhifadhi mpaka hapo baadaye tena, au ndugu yako aweze kuhifadhiwa. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.